السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبكي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك؟ أين محبتي؟ وقد أتيتك بالتوحيد يصحبه حب النبي، وهذا القدر يكفيني. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه ثم سبحانه لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, innana fi rabi' wama adraka ma rabi', rabi'u sayyidina Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kuiweka wazi anwani ya khutba yetu ya leo, kwanza nataka kwa pamoja tukumbuke ya kuwa tayari sisi tumekwisha ingia ndani ya mwezi wa Ar-Rabi', Ar-Rabi'ul Awwal. Na kipi kilichokujulisha nini Rabiul Awwal? Ala asahi aqwali ulamai al-umma, juu ya kauli iliyo sahihi katika aqwali mbalimbali za wanawachuoni wa Kiislamu, pamoja na ikhtilafu ndogo iliyokuja, mwezi huu wa Rabiul Awwal ndiyo mwezi aliyozaliwa mtukufu wa daraja, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, mkombozi wa ulimwengu huu kwa idhni ya Rahmani, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad. Mwanawachuoni Ibn Hisham katika juzuu ya kwanza anathibitisha ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal. Kiswahili tumezoea kuita mfungo sita. Mwanawachuoni Ibrahim Al-Ali katika sira yake Sahihu Sirati Nabii, naye anathibitisha ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal siku ya Jumatatu tarehe 12 au mwezi 12, na akafariki mwezi huo huo wa Rabiul Awwal tarehe hiyo hiyo 12 siku hiyo hiyo ya Jumatatu. Mwanawachuoni pekee aliyesema si tarehe 12 ni tarehe 9 ni mwanawachuoni Safiyur Rahman Al-Mubarak Al-Fauri katika sira yake Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa wa 54, yeye anasema amezaliwa mwezi 9 katika mfungo 6 tarehe 6 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, jumhuru ahli ilmi wanakubaliana ya kuwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 12 siku ya Jumatatu mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6, na amefariki tarehe 12 siku ya Jumatatu mwezi huo huo wa Rabiul Awwal. Basi anwani ya khutba yangu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia mahabbatu rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ijumaa ya leo nataka nikupatie ushahidi mbalimbali ndani ya Qur'ani na Sunna, ushahidi zinazothibitisha uwajib, ulazima na ufardhi kwa Muislamu katika kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Ijumaa ijayo insha Arrahman, sasa tutaishi na vigezo vipi, ni wepi, ni alama zipi, ni wasifu upi, ni akina nani hasa Kwa mujibu wa vigezo na masharti, wanampenda kikweli kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya leo tutaishi na kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo sehemu kuu nitakayolenga ni kukuhimiza wewe kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kukufahamisha umuhimu na faida ya wewe kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Ijumaa ijayo akipenda Rahmani aliyefundisha Qur'ani, sasa tutaweka mezani ni wasifu upi, ni kila mtu atampenda na kila mtu akisema anampenda sheria itakubali kwamba anampenda kweli, au kuna vigezo au kuna masharti au kuna utaratibu na maelekezo yake. Haya ni Ijumaa ijayo akipenda Rahmani aliyefundisha Qur'ani. Naam, alyawm maa a'zami alkhalqi, leo kipekee kabisa mimi na wewe tutaishi na kiumbe bora nambari moja kuliko viumbe wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alyawm sanaishu maa hubbillahi, hubbi Allah subhanahu wa ta'ala, au hibbu. اليوم سنعيش مع حب الله Muhammad ibn Abdullah. Leo tutaishi na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala nambari moja, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa akramil khalqi, tutaishi na kiumbe aliyemkarimu zaidi, mtukufu zaidi, mwema zaidi kuliko viumbe wa Allah wote. Maa sayyidi sadat, tunaishi leo na bwana wa viumbe wote. Wa qaidi alqadat, leo tutaishi na kiongozi nambari moja asiyekuwa na mapungufu, asiyekuwa na kasoro, asiyekuwa na weakness, Muhammad al-insanu al-kamil, Muhammad mwanadamu pekee aliyekamilika kwa namna zote na katika sekta zote. Al-insaniya, ukipenda mwite Muhammad, ndiyo utu kwa ujumla kabisa. Arrahmatul muhdah ni rahma kutoka kwa Mola ametuletea sisi kama zawadi. Wa ni'matul muzdah ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasirajul munir, na ni taa yenye kumulika, mwangaza usiounguza, bali mwangaza unaoleta nuru muda baada ya muda, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahabbatu ar-rasuli Muhammad, kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanawachuoni Dr. Aidh Al-Qarni katika kitabu chake Al-Khutabu Al-Misku Wal-Ambar fi Khutabi Al-Mimbar, juzuu ya pili ukurasa wa 17, anatuambia hubbu rasuli ibada, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ibada. Hubbu rasuli taa, anasema kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema hubbu rasuli fardun, kumpenda mtume Muhammad ni fardhi juu ya kila Muislamu. Hubbu rasuli iman, penda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huko ndiko kuamini, kumwamini kwake na kumsadikisha kwake. Hubbu rasuli yataqarrabu al-abdu ila Allahi fihi, kumpenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni moja ya wasila ambayo mja anatakiwa kuitumia katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam ya Rasul Allah, ruhi bihubbika fi ad-diya'i tahimu, والشوق مني في هواك عظيم, والقلب مسرور بذكر محمد في ذكره نور وفيه نعيم. Nani asiyempenda Mtume Muhammad? Nani asiyemfurahia Mtume Muhammad? Nani asiyemthamini Mtume Muhammad? Nani asiyemtukuza Mtume Muhammad? Nani asiyemsalia Mtume Muhammad? Nani asiyefuata na kujipamba na sunna za Mtume Muhammad? Nani asiyefuata maamrisho ya Mtume Muhammad? Nani asiyejikataza na makatazo ya Mtume Muhammad? Sote tunasema hayo, lakini Ijumaa ijayo tutajua nani ni nani kwa mizani ya Qur'ani na Sunna. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbaba Rasulillah, nikianza na hadithi ya kwanza kabisa katika kukuonyesha umuhimu na ulazima wa kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii inatufahamisha ya kuwa imani yako haitokamilika, hautokuwa Muislamu kamili, hautokuwa mu'min kamili mpaka ifike pahala umemtanguliza mtume wetu Muhammad katika moyo wako, umempenda yeye kuliko wazazi wako, kuliko watoto wako, kuliko nafsi yako na kuliko kila kitu na watu wote kwa ujumla. Katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari, hadithi nambari 15, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hajaamini mmoja wenu mpaka ifike pahala mimi Mtume Muhammad niwe mwenye kupendwa zaidi na yeye kuliko mzazi wake, kuliko watoto wake na kuliko watu wote. Isal nafsak, iulize nafsi yako kwa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wako, hal tuhibbuhu sidqan akthara mimma tuhibbu walidaka au waladaka au zawjataka au nnasa ajma'in. Iulize nafsi yako ndugu Muislam, ni kweli kabisa unampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko hata wazazi wako, kuliko hata watoto wako, kuliko hata nafsi yako, kuliko hata mke wako, kuliko hata watu wote? Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anaijua zaidi nafsi yake na kuishuhudia na kuiona zaidi. Ndugu Muislam, isal nafsak, iulize nafsi yako, tukikompea baina ya mapenzi ya mtume juu yako kama mfuasi wake, kama umati wake, kama kijana wake, kama Muislamu mwenzake na kama mwanafunzi na mfuasi wake, mapenzi ya Mtume Muhammad juu yetu sisi na mapenzi yetu sisi juu yake yeye, mapenzi gani yaliyo ya kweli na yaliyo ya dhati kabisa? Mimi binafsi ninaapa kwa yule aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki kabisa, mapenzi anayotupenda yeye ni makubwa zaidi kuliko mapenzi tunayompenda sisi.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Al-Ahzab aya nambari 6, anasema an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim. Nabii Muhammad, semeni sallallahu alayhi wasallam, vinginevyo mtaingia katika orodha ya wale mabakhili aliyosema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi. Bakhili kuliko wote ni yule ambaye akisikia natajwa wazi wazi jina langu kisha yeye haniswalii. Allah anasema Nabii Muhammad ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Angalia, priority ya kwanza amepewa yeye, thamani ya kwanza amepewa yeye, kutangulizwa kwa kwanza ametangulizwa yeye. Allah anasema an-nabiyyu, Nabii Muhammad aula bilmu'minina min anfusihim, ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, ni mbora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Sikiliza mwana wa chuoni Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema nini juu ya tafsiri ya aya hii. Anasema ai an yakuna ar-rasulu ahabba ila al-abdi min nafsihi. Aya hii imelenga, aya hii imeelekeza, aya hii inafundisha ya kuwa mja anatakiwa amtangulize Mtume Muhammad, ampende Mtume Muhammad kwanza kabla ya hata nafsi yake. Akasema lianna alawaliyata asluha alhubbu, neno la aula, awaliya ni ana haki zaidi, maana yake asili. Ukisikia huyu ana haki zaidi, asli ya neno la haki zaidi, asli yake, foundation yake, mizizi yake imejengwa kwa mahaba na mapenzi. Allah anakusudia hakika ya Nabii Muhammad ana haki zaidi ya kupendwa na waumini kuliko hata wanavyopenda nafsi zao. Kisha akasema wa nafsul abdi ahabbu ilayhi min ghairihi, bila ya shaka mja siku zote kitu cha kwanza anachokipenda kuliko vyote ni nafsi yake. Wa maa hadha yajibu an yakuna ar-rasulu aula bihi minha. Kutokana na hilo Allah akamwambia yatakikana, ni wajibu Mtume Muhammad awe ana haki zaidi na kupendwa zaidi na mja yule kuliko hata nafsi yake. Fabidhalika yahsulu lahu ismu liman. Kwa hilo ikifika stage, ikifika pahala, ikifika hatua, Muislam akampenda mtume wake Muhammad, kumtukuza mtume wake Muhammad, kumthamini mtume wake Muhammad kabla ya hata nafsi yake iliyomo ndani ya kiwiliwili chake, hapo ndipo atakapopata jina la yeye kuwa muumini wa kweli. Maneno haya kayatazame Ar-Risala At-Tabukiya ukurasa 21 na 22. Mahabbatullahi wa rasulihi tajlibu laka halawata al-iman. Naam, hadhihi haqiqatun la shakka fiha. Mahabba ya Mtume Muhammad, kumpenda kwetu Mtume Muhammad, kumpenda kwetu kwanza Mola wetu muumba wetu, na kisha kumpenda mtume wetu mwalimu wetu. Haya bila ya shaka huyathibitisha na kuyavuta na kuyahakikisha na kuyaleta ladha ya imani katika mioyo yetu. Sikiliza katika hadithi iliyokuja katika sahihi wa Ibn Hibban ukurasa 237, hadithi ya Anas Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu, vitu vitatu, mambo matatu atakayokuwa nayo katika moyo wake, huyo bila ya shaka ameonja ladha ya imani ndani ya moyo wake. Angalia jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Kwanza kabisa awe Allah first priority, wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa awe Allah, kisha na mtume wake. Wawili hao awe anawapenda zaidi kuliko kila kitu katika ulimwengu huu. Hili moja ukiwa nalo utakuwa umeonja ladha ya imani katika moyo wako. Akasema jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu Muislam, ampende Muislam mwenzake, lakini ajue ya kuwa asimpende kwa maslahi ya kidunia, kwa sababu moja mbili tatu. Akimpenda ampende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokea pahala ukampenda Muislamu mwenzio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na sio kwa ajili ya chochote kile katika ulimwengu huu, bila ya shaka nawe pia utakuwa umeonja ladha ya imani katika moyo wako. Jambo la tatu akasema, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu min yakrahu an yuqdhafa fi nnar. Na ni kwamba Muislam ifike stage achukie kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumwokoa nayo, kama vile anavyochukia kutupwa katika moto. Kiufupi, awe Allah na mtume wake wanapendwa zaidi nawe kuliko kila kitu. Jambo la pili, ukimpenda mtu usimpende ila kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, uchukie kurudi katika ukafiri, katika maovu na mabaya na machafu kwa ujumla, kama unavyochukia kutupwa katika moto. Ndugu zangu, haya ukiwa unayo katika moyo wako, bila ya shaka utakuwa umeonja ladha ya imani kabisa. Ndugu zangu, kunyesha kwa mvua kiasi hichi kutanipelekea khutba hii niifanye kuwa mbili, na ile inayosema alama na wasifu zipi ukiwa nazo utakuwa unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii tena kuitafutia siku nyingine. Kutokana na mazingira haya, nitumie sasa dakika chache kabisa kumaliza khutba yetu hii ya leo, ili kuwaondolea adha ndugu zangu Waislamu waliopo nje ya msikiti wetu huu. Ndugu zangu, wanawachuoni wanasema al-irtibatu baina mahabbati al-abdi lillah wa mahabbati llahi lirasulihi, mafungamano yaliyopo baina ya mja kumpenda Mola wake na mja kumpenda mtume wake, wathiqun la yanfaku abada, ni mafungamano mazito kabisa, ni mkataba mzito kabisa, ni mafungamano yaliyo mazito kabisa, mafungamano ambayo hayatoachana abadani katika ulimwengu huu. Yani mja ili ampende mtume, sharti kwanza lazima ampende aliyemuumba na kumleta mtume, na akimpenda Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliyemleta na kumuumba mtume, basi automatically inambidi pia ampende na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi haya mawili ya kumtanguliza kwanza Allah kumpenda kisha mtume wake yanafuatana, yako pamoja, ni mafungamano makubwa baina ya mapenzi hayo mawili, hayatoachana abadani.
Akasema mwana wa chuoni, man iddaa annahu yuhibbu Allah wa lam yuhibba rasul Allah falyalam annahu kadhab, atakayedai ya kuwa yeye anampenda Allah wakati huo huo hampendi Mtume Muhammad, ajue ya kuwa huyo ni muongo kabisa. Kisha akasema waman iddaa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu yuhibbu Allah wa lam yuhibba rasul Allah wa lam yuhibba Allah falyalam annahu kadhabun ashir, na atakayedai ya kuwa yeye anampenda Mtume ili hali wakati huo huo hampendi Allah aliyemuumba na akamleta, huyo ni muongo tena mwenye shari kabisa. Mapenzi ya Allah na mtume wake yamefuatana kabisa, ndugu zangu Waislam. Katika Al-Majmu' Majmu' al-Fatawa ya Ibn Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, juzuu ya 10 ukurasa 649, anasema walaysa lilkhalqi mahabbatun a'zama wala atamma min mahabbati almu'minina lirabbihim. Hakuna mapenzi ya dhati, mapenzi makubwa kabisa, mapenzi nambari moja yanayotakikana, mapenzi yaliyotimia yanayotakikana kwa muumini, kama vile muumini kwanza kumpenda Mola wake muumba wake Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema walaysa fil wujudi ma yastahiqu an yuhabba lidhatihi min kulli wajhin illa Allah. Hakuna katika ulimwengu huu anayestahiki kupendwa yeye kama yeye isipokuwa itakuwa kupendwa kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu ma yuhibbu wa kullu ma yuhabbu siwahu famahabbatuhu tabi'un lihubbihi, kila ambaye anapendwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, ujue ya kuwa mapenzi hayo yamefuatana, yametokana na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam inma yuhabbu liajli Allah wa yuta'u liajli Allah wa yuttaba'u liajli Allah, kwani hakika si vinginevyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sisi hatukumpenda isipokuwa kwa ajili ya Allah, hatukumtii isipokuwa kwa ajili ya Allah, na hatukumfata isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ali Imran, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني yuhibbukum Allah. Waambie ewe Muhammad, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mola wenu, muumba wenu aliyekuleteni ulimwenguni, aliyewazima uhai, akawazima pumzi, akakupeni mengi katika neema zake, ikiwa kweli mnampenda Mola wenu, basi nifuateni mimi Mtume Muhammad. Mapenzi ya Allah, ili umpende Allah kweli, lazima ukopi na kupesti kutoka kwa Mtume Muhammad, lazima umfate Mtume Muhammad, lazima umuige Mtume Muhammad, lazima ujipambe na sunna za Mtume Muhammad, lazima ujipambe na maadili na akhlaqi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kuleta hadithi iliyokuja katika Sunan al-Baihaqi ukurasa wa 3, juzuu ya 3, kurasa 302, hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas. Anasema Saad, katika vita vya Uhud, moja ya vita aliyopata kupigana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vita yalipokwisha, wako waliouawa na wapo waliojeruhiwa na wako waliopona. Mama mmoja wa Kiislamu kutoka katika ukoo wa Bani Dinar, mume wake ameuawa, baba yake mzazi akauawa, lakini pia mtoto wake wa kiume wa pekee ameuawa. Alipopewa habari akaambiwa, pole na hongera, mume wako amekufa shahidi, baba yako mzazi amekufa shahidi, Lakini mwanao wa kiume wa kipekee amekufa shahidi. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Alipiga makelele, alivuta nywele zake, alichana nguo zake, alijipiga kifuani kwa kutumia mikono yake, aliomboleza, alisema maneno ya kijahilia. Mama yule, kipi kilichomtokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Mama yule ni wa ajabu. Mama yule Mtume Muhammad amejikita katika moyo wake. Mtume Muhammad ndiye alikuwa mpango mzima. Mtume Muhammad alimpenda kuliko kila kitu. Anaambiwa twende tukachukue miili mitatu, mwili wa mume, mwili wa baba na mwili wa mtoto wako wa pekee wa kiume. Mama yule kasema hayo yawekeni kando. Fa aina Rasulullah, arasulullahi hayyun, niambieni Mtume Muhammad yuko hai? Habari ya mume weka pembeni, habari ya baba yangu mzazi weka pembeni, habari ya kaka ya mwanangu wa kiume weka pembeni. Niambieni Mtume Muhammad yuko wapi? Wanamwambia Mtume yuko salama. Anamshika mtu nguo zake, anamtikisa, anamwambia mnanificha nyinyi, Mtume amefariki na yeye. Anaambiwa hatukufichi, yuko hai. Anasema mguu wangu mguu wako, nipeleke nikamuone katikati ya majeshi yake. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na nini alichokifanya mwanamke huyu? Na haya bila ya shaka ndio mapenzi ya dhati kabisa. Haya na mengine insha Allah katika Ijumaa ijayo. Allah nipe taufiki mimi na wewe. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina وألف بين قلوبنا، جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم أنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.